Kutoka kaunti ya Kisumu wamefaidika na mpango wa ufadhili wa masomo kupitia hazina ya bursary. Akiongoza hafla hiyo kwa niaba ya gavana wa eneo hilo, naibu wake Daktari Mathew Owili amesema kuwa mpango huo wa mwaka wa 2021 2022 umeigharimu kaunti ya Kisumu kima cha shilingi milioni 205. Fedha hizo zimewafaa kufikia sasa wanafunzi zaidi ya 30,000. Wanafunzi hao hata hivyo walijumlisha wale wanaosomea masomo ya baharini katika chuo cha Marine.
Zaidi ya 200 kutoka kaunti ya Kisumu wamefaidika na mpango wa ufadhili wa masomo kupitia hazina ya elimu, yaani bursary. Akiongoza hafla hiyo kwa niaba ya gavana Nyong'o, naibu wake Mathew Owili alisema kuwa mpango huo wa ufadhili wa mwaka wa 2021 2022 umeigharimu kaunti kima cha shilingi milioni 205. Fedha hizo zimewafaa kufikia sasa wanafunzi zaidi ya 30,000.
The county bursary allocation for the financial year 2021-2022 totaled 205 million shillings, which has been disbursed to over 30,000 needy beneficiaries. It is worth noting that the allocations for this kitty have been on an upward trend or trajectory since 2017 compared to the preceding years. In 2018, a year after we assumed office, the bursary allocations per ward were doubled from 2 million to 4.1 million.
Kwa usemi wake naibu huyo, kati ya wanafunzi waliofadhiliwa 70 ni wale wanaosomea masomo ya baharini, akisema kuwa kaunti inamgharimia kila mwanafunzi shilingi milioni 1 ili kufanikisha masomo yake.
For the first time during the 2021-2022 financial year, our government supported 70 marine students, and they are here, 35 males and 35 females, and these were drawn from each and every ward, and we have 35 in number. The county spent a total of 60 million in each one of them, totaling to four 60,000, totaling to 4.2 million.
Hata hivyo, naibu huyo alipigia upato huku akiwarai vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi na vile vya anuwai, akisema kuwa serikali inatoa ufadhili kwa asilimia kubwa.
We urge the youth to enroll in vocational training centers near them, since the county guarantees partial payment of applicable fees of 15,000 Kenya shillings.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.